My name is James Indimuli, the Regional Director of Education, Rift Valley, and behind me are members of the security team, the management committee of school, the new principal, the National Disaster Operations Center team that I think you have already taken some photos of some of the materials that they have brought. They have come with beds and mattresses. So today we had a meeting with the parents of Utumishi Girls Academy, and we have had a meeting since 9 o'clock, and all the parents were here very punctually and eagerly awaiting to hear about the resumption of the school. You are all aware that the school closed in circumstances when the children burned their, sorry, there was a fire in the dormitory and a disaster struck us and the children were sent home. So it was imperative that at some point the children would come back to school. So the management committee sat and decided that maybe the children would be coming back on Tuesday, the 30th. But then, listening to the parents, they said that needed to make their voices heard, to look around and see the circumstance in which their children are coming. And we have had a meeting and they have agreed as follows, that one, the Form 4s will come back on Thursday. What's the date? Second. They'll be accommodated at the dining hall. The dining hall is spacious. The Form 4s are about 150. The dining hall is spacious. It has got enough wash facilities and it's able to accommodate all the Form 4s. Then the grade 10 will come back on Tuesday of the following, Monday or Tuesday? Tuesday, Monday of the following week. We have a dormitory that was not burnt, and we have two dormitories that did not burn, and then we shall have some extra space in the dining hall, and we have also converted some two classrooms. So we can decongest every facility that seemed to be congested at the time of the incident. Then the Form 3s will come back on Thursday next week, and the Form 3s, the Kenya Police Service has constructed a very nice facility where the Form 3s will be accommodated. So generally, the parents have been very supportive. They have made their voices heard. They have raised their grievances. Whatever they wanted to hear from us, we have given the responses, and I believe they are satisfied with the state of things as they are. There shouldn't be anything straining the relation between the teachers and the admin and the students. You know, the TSC posts professionally qualified people to schools. She's a new principal. She's coming from a school just like this one. I don't foresee any trouble. Actually, the other principal who left has not done anything to incite the ones she has left behind or anything. We believe that it will be a smooth takeover. After all, when she was taking over, there was no incident reported whatsoever. We believe that it will be all smooth all the way.
Okay, kwa majina naitwa Lucy Wanjiru. Mimi ni mzazi wa hapa Utumishi Girls. Siku ya leo tumekuja kwa hii mkutano. Tumefanya mkutano from saa 4:30 mpaka saa hizi masaa ya jioni. Kuna vitu tumekubaliana. And sisi ile kitu tunasema mahali imefika sasa, hawa ni watoto wetu. Sisi tunashukuru kwa hiyo msaada ambao wametupatia, wametuwekea tents, watoto wetu watalala, lakini tunawapatia mpaka August. Kama August the government haitafanya anything, sisi wazazi tutajisaidia because hatuwezi ona government yenye inatengeneza stadium ya Wajir ya 500 million na only 2 months, lakini watoto hapa wamekufia hapa, hatuna dorm, wametuletea whatever wametuletea ambazo ni mattresses na hizi vitu, wameshindwa kutupatia even hata 30 million tu ya kusaidia watoto wetu wakae kwa dorm. So sisi tunawaambia serikali, wacha tuwaambie leo, sisi ni wazazi, tuko na makovu na tunasikia uchungu, na tunawapatia only one month. August kama hamtakuwa umetusaidia, tutatafuta media zote, tutatafuta watu wote ambao tunawajua, tutafanya harambee na tutatengeneza uga tena, na itakuwa shule, maana tunapenda shule yetu. Thank you so much.
My name is Joseph, aka Yusuf. Ready for the kid to come back to school, but the only issue that we have right now is the buying new things. You know, they are not just coming back like that. We lost many things, but we've agreed as parents that we'll foot whatever bill that we're supposed to foot as parents. The safety, we've been assured that the kids will be safe. We've been told several measures that have already been put in place with regard to safeguarding.
And also the safety and the general welfare of the kids. So I'm satisfied so far, but we'll follow up and see if they are going to stick to what they told us. Yeah.
Kwa majina naitwa Edwin Hamed, mimi ni mzazi wa grade 10. Nakaa Naivasha, lakini kazi nafanya Nyamira. Tuliitisha mkutano kwa sababu shule ilikuwa imetutumia message tukuje for the meeting, but then we felt like kuna mambo tulikuwa tunahitaji yashughulikiwe kabla mkutano ianze. And when we came here, we have had a constructive meeting, although kumekuwa na push and pull, but nashukuru Mungu kwamba at the end of the day at least we have something that we are taking home. Cha msingi ilikuwa ni kuangalia the preparedness of the school in terms of receiving our daughters back. So far there are things that have not been done, but at least kuna progress of vitu ambazo zinaendelea kufanyika on the ground. For example, tumeambiwa kuna the former dining hall itakuwa converted ikuwe kama dormitory for the form 4s. And then tumeambiwa the dorms that were not affected by the fire, kuna zile ambazo zitatumika for purposes ya accommodation ya wasichana wetu, na kuna tents ambazo naona tumepatiwa na National Police pale zinatengenezwa ili ziweze ku accommodate some of the students. So far so good from where I stand. Mimi nafikiri yes, as much as kuna vitu mingi tungetamani zifanyike kama wazazi, lakini the fact kwamba watoto wetu wamekuwa nyumbani for almost a month, it's only fair like wanaweza kurudi shule wasome na at least wa catch up with the rest of the learners, considering kama grade 10 they have an exam that actually supposed to start in July. So ni vizuri wakuje so that waweze ku catch up with the rest of the learners wale ambao wamekuwa wakiendelea shule. Thank you so much.
Kwa majina naitwa Pastor Zablon Bikeri. Pastor is not my title, it's my name. Tumekuwa na mkutano mzuri. No one was a winner. It was a give and take. I think we have agreed. This is the new beginning. We came here just to heal. The nature of the tragedy which we experienced, we were unable to respond to the school administration that we report back to school just like that before we came in inside here today. I think what we have agreed, the new principal, we welcome her. She has some good news for us. She has the capacity we can see, and she is actually promising. And I think she's too friendly. What was the problem with Utumishi was the administration was not friendly. They did not give these girls a chance so that when they have grievances, they sit down, they talk. That's why this kind of unrest is coming up. We have agreed in so many things, which some we can't disclose in this place, but we are moving now. It's a new dawn. We are sorry for the parents who lost their kids. We are sorry for the ones who lost their belongings. But the unfortunate thing is that the DCIO have already insisted that the dorm which remained is still a scene of crime. Some parents had some items in that dorms which maybe were salvaged, and it could have been made a difference for the beginning. Hayo ndio tumepata kuzungumza na walimu na wazazi na usimamizi wa shule. Tumekuwa na viongozi wa National Police Service, DCIO wamekuwa pale. Tumekuwa na bodi ambayo inasimamia mwelekeo mpya wa shule, and we are expecting good things. We can't demand everything in one day. It is a process. And I think the beginning of a process normally starts with step one. We don't want to fight the administration, although there is some things we disagree with them. It was just a give and take. And we are the winners because our kids are coming back to school, and we are happy about that. The thing which we were hearing on the media and the social media, we thought Utumishi Girls was a cult, but now they have elaborated some of the things which we were worried about. Now we have that confidence, and we are saying wasichana warudi shule na tuanze maisha upya. Asante.
Oh, kwa majina naitwa Johnston Kamau Gitaka na mimi ni mzazi wa Jewel Wanjiku Kamau, ako katika grade 10, na tumehudhuria hii hafla ya leo na tumeelekezwa kulingana na vile serikali imepanga mpangilio yake, na wametuhakikishia watathibitisha usalama Wa watoto wetu. Na vile vile tumeelezwa kuna tukaonyeshwa mwalimu mkuu mpya ambaye amekuja kutuwakilisha na kupeleka shule ya watoto wetu mbele, na tunaomba Mungu yale yaliyotokea yasiwahi tokea tena, na Wakenya wote wazidi kuombea shule hii ya Utumishi.
Jina ni Mama Bilha Mazen kutoka Kirinyaga. Leo tulikuwa tumeitwa mkutano huku tuongelelee mambo ya shule na tumeongea. After kuongea tumejadiliana mpango kidogo kidogo kiasi hivi na tumeelewana. Sasa watoto tumepanga wakuja shule.
Labda ni mambo gani ambayo mlikuwa mnavutana nyinyi na shule katika ule mkutano?
Mambo ya pesa na kuna watoto wenye walichomekea nguo zao. Sasa hiyo itatugharamu tu juu na mzazi mwenye hana kitu, mtoto wake alitoka hivyo, haya hakuwa amemaliza school fees, lazima ajue venye atapanga, lakini hatukuongezewa school fees. Hiyo sioni shida yote, lakini watoto wako wazuri, watakuja wasome.
Labda wito wenu kwa the new administration, especially the principal.
Sasa principal, mi siwezi ongea mambo ya principal juu sioni ubaya wake, juu simjui venye ako. Mi ningemwombea tu mambo mazuri, aendelee kutunza watoto wetu na wasome. Karibu.
Kwa majina ninaitwa Jacqueline Muraya. Mimi ni nakaa Narok, niko na mtoto form 4 ambaye alikuwa katika hiyo dormitory ambayo ilichomeka, cube 10, lakini I thank God ya kwamba yeye hakuchomeka, alitoka vizuri in the last first group. So kama kulivyosemekana kwamba tunarudisha watoto on Tuesday, ikawa wazazi walilete shida na tukaweza kusikizwa, and that's why today tukaitwa, tukaweza kukuja na wazazi wakaweza kulete grievances zao na wakaweza kusikizwa na ikaenda vizuri, though mwanzo mwanzo ilikuwa a hot discussion na tukaweza kusikizwa mambo yote ambayo tuliotaka kama wazazi, na sasa imekuwa it is a successful meeting. So imekuja upande wa wazazi na kila kitu imewekwa in a place kuhusu dormitory, kuhusu usalama wa watoto, kwenye watakuwa wakilala, kwenye watakuwa wakikaa, the way they will resume to the job hivyo. Kwa hivyo it have been a successful.
Some of the issues zenye mmeraise ka parents gani na zimehandliwaje?
Yeah, some of the issues, the first issue was about the dormitory. The dormitory where they are going to sleep, whether they are going to go back to the scene, that dormitory. Na ikaweza kusemekana kwamba the investigation it is underway, inaendelea, kwa hivyo it is still under investigation. Kwa hivyo wazazi, hakuna mtoto atafika pale mpaka DCI waweze kumaliza investigation yao. Another thing now, because the dormitory, the remaining dormitory haitaweza kuchukua watoto wao, now the form 4 wenye watakuja watakuwa wakilala wapi? Tukapewa assurance that watakuwa wakilala kwa hall, dining hall, na ni hapo tumehold meeting ambao watakuja on Thursday, the form 4. And then the form 2, the grade 10 wata resume on Monday. Watakuja Monday. Nao kuna tent ambao polisi, we thank police, they have done a lot of work, wamepatia na tent. Nao wazazi wakakataa mambo ya tent, wakaenda to the class. Kwa hivyo the other dormitory, ile iko chini, hiyo ndio itatumiwa na grade 10, na few of them watajoin form 4 kwa hall. And then the form 4, form 3 who wenye wata resume on Thursday, au wataingia classes, one of the class, and then the new, now the tents which have been constructed, hiyo ndio watafanya waiwe classes. Na maji tu, another issue was about the water, na tukaweza kuassuria kwamba maji kuna harvesting of water na kutakuwa na maji mpaka maji moto. So we are very happy that our children, our student watakuwa wakioga na maji moto. Hakukuwa na issue ya chakula because the food This school imekuwa sawa. Nobody have complained about the food, and also the new principal tumepatiwa, watu hawana tashwishi na yeye, na kwa hivyo nadhani shule itaendelea vizuri. Although hakukuwa, unajua hapa hakuna blame game ya kwamba si shule ilifanya kuchomeke na sio wazazi na sio security, so everything ikawekwa into place na wazazi wakatoka hapo wakiwa wamefurahia, kwa sababu hawange force issue ya kwamba waingie to the dormitory watoe vitu ambazo hazikuchomeka na DCI hawajamaliza nini. Hapo ndio tu iliweza kuwa na mvutano, lakini tukaona kwamba because even us we are just crying for the material things, na kuna wazazi walilose watoto wao and they are not coming back. Tukaona kwamba tutulie, we buy the uniform na already mattress, na tumeacha mattress zimekuja na vitanda zimekuja, so the rest of the thing, blankets, the personal effect tutanunua, na tukaona kwamba we are just giving a hand kwa sababu shule haiwezi kusema kwamba itununulie, na ni our school fees yenye huwa tunalipa nikaa kutoa mkono huu weke mkono huu mwingine, so tukakuja into agreement. Yes.
Mimi naitwa Kerema. Ni tumekubaliana sisi wazazi wa Utumishi, tumekubaliana watoto warudi shule na tununulie watoto wetu uniform waendelee kusoma na wakuje vile tumekubaliana na management ya shule na
Mabadiliko yenye imefanywa kwa shule
iko sawa, tuko tumetosheka kabisa na iko sawa na hatuna wasiwasi na tunaamini ya kwamba watoto wetu wakikuja wako sawa. Hatuwezi rudi nyuma.
Kwa yale ambayo tumepanga leo ni kuwa form 4 kidato cha 4 warudi Alhamisi, ila grade 10 wakuje on Monday next week, alafu form 3s wakuje on Thursday next week, ambapo grade 10 na form 3s bado wazazi watakuja waangalie namna mkakati imetengenezwa ya kuwezesha wao wawe wanaweza ishi kulingana na zile maabara zilikuwa zimeharibika na mahali pa kukula, mahali pa kulala. So wakiwa watakuwa wameridhika, haswa tuko na hakika ya kuwa msimamizi mkuu amekubali na kila mtu amekubali ya kuwa saa hizi shule iko na uwezo wa ku accommodate form 4.
Kwa jina langu ninaitwa Kezia Muthoni Njoroge. Mimi ni mzazi wa kutoka Rangaranga hapa Gilgil. Niko kwa hii Gilgil constituency, Nakuru County. Mimi ninafurahi sana kwa siku ya leo kwa sababu hatukuwa tunajua mambo ile tulikuwa tunaitiwa, lakini nimeona ni mambo muhimu sana ili watoto wetu warudi shule. Niĩ no njugire nĩ ndĩracokeria ngatho cukuru ĩno ya Utumishi. Ta rĩu ta mwana wakwa oigire ndaracenjia cukuru ĩno, agũthomera ĩno. Na rĩu nĩ ngenete mũno tondũ rĩu nĩ twatiga twa solve maũndũ mothe, nĩ twareherwo kĩrĩa hema, ciana cia form 3 nĩkuo ikũingĩra na iria ingĩ cithiĩ kũrĩa dining. Koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho, ciana itigũikara mũciĩ tondũ the more watoto wanakaa nyumbani, the more mambo mingi inakuja. So mi nashukuru sana kwa sababu watoto watarudi shule na sina jambo lingine. Nashukuru kila mmoja na principal wale amekuja, tuendelee kushikilia shule yetu ili tuende pamoja na wao. Thank you so much. God bless you.
Twaria na principal ũcio mwerũ na twakĩmwĩra mathĩna maitũ, na auga nĩ arĩthikagĩrĩria ciana citũ na maũndũ marĩa mekũhotekeka nĩ atwĩra nĩ egũtũcenjeria.
Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Florence Thairũ na ndĩ mũciari wa mwana wa grade 10 green. Na wa mbere nĩ tũracokia ngatho tondũ ndĩrarĩ ihoya ritũ tũke twambe tũkorwo na mũcemanio ta aciari ciana citokĩte, na nĩ twakena mũno kwĩ administration nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩta twambe tũkorwo na kahinda, na nĩ twaranĩria na aciari, nĩ twaigua nĩ twaiganĩra harĩa twakinyania, na nĩ tuona maũndũ mothe nĩ magĩrĩru, na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũheo principal mwerũ, na nĩ twamũ welcome tondũ ithuĩ twĩ ready kũrutithania wĩra hamwe nake for the betterment of our children.
Rĩtana rĩaku kũrĩ we ũhoro wa gũtongoria cukuru ciana ciĩ free na
Ya ũndũ ũcio nĩ twawarĩrĩria. Rĩtana rĩake ritũ kũrĩ we Igũrũ rĩgwa relationship ya ciana na arimũ, ĩyo nĩ twarĩrĩria na nĩetĩkĩra na erĩndĩ, na nĩ twaigua nginya legacy yake, nĩ akoretwo arutĩte wĩra mwega na agakorwo na relationship njega na ciana na arimũ hamwe na aciari.
Marĩtwa nĩ nyina Bilha kana Jane, nyumĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mwana wakwa nĩ etirwo gũkũ na nĩ ndamũrehire tondũ nĩ marks ciatũmire oke gũkũ na ngigua ngenete mũno. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũgwĩtĩtwo twarie tũbange ũhoro ũrĩa ciana igũcoka cukuru, na tũkire nĩ tũkinyire tene mũno kuma thaa 2 tuma gũkũ tondũ andũ mekumĩte kũraihu mũno. Rĩu no mũndũ egũkinya ithaa rĩake. Koguo nĩtwoka nĩtwaria, nĩtwarangia, nĩtwageria gũ solve issues imwe na bado kũrĩ nacio itaneka atĩa, no imwe nĩtwajadiliana ciana ciambe icoke cukuru nĩgetha tũcoke tũmenye nĩ atĩa next. Rĩu no tũmerie mathikĩrĩrie na marore mathĩna mao tondũ thaa ici tũtirĩ tũraikara nake tũkamenya ũrĩa egwĩka atĩa. Koguo no twetereire tuone ũrĩa ekũmatungata, ũrĩa egũikara na ciana icio na ũrĩa ekũhota gũ communicate namo.
Ithuĩ tondũ ũmũthĩ tuma haha na kwĩna maũndũ government yatwĩra, kwĩna marĩa tuta hatujaridhika naye, no tũraiga atĩrĩrĩ, twahe thirikari ĩno only one month, mweri wa kanana ogo matigakorwo matwakĩire ona ithuĩ aciari, tondũ twĩna ruo ritũ, ithuĩ tũgeka harambee na nĩ tũkeyakĩra cukuru ĩno na ĩcoke gũkorwo cukuru ya maana ũrĩa tondũ nĩ cukuru itũ na nĩ tũmĩendete. Thank you so much.